Kwa leo tena
We thank God once again
kwa kutupatia nafasi na neema tena kuwa mahali hapa.
for giving us this opportunity and grace to be here.
Tunaona kwa kibaridi baridi.
I see like we are called.
Amena.
Amen.
Na nimesikia mwimbaji katika nyimbo ya wokovu ameimba,
I heard the singer in the book and the salvation book said
amesema kwamba dhambi zimenichokesha,
that I'm tired with the sin.
nikageukia Mungu,
And then I looked to God,
akasema neno nzuri
and then he said to me good words, the word of courageous and peace.
la amani na faraja. Amena.
Amen.
Huyu mwimbaji alikuwa akiimba ni kama mtu mwenye alienda mbali sana,
This singer, when he was singing, I thought he goes beyond thinking.
na akafuata njia ambayo mahali alikwenda,
And then he was following the way he was going.
lakini akajitambua na kujielewa
And then he stopped and understand where he was.
na akaweza kumgeukia Mungu.
And then he turned to God.
Amena.
Amen.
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 Na leo tutafungua Biblia zetu.
And today we're going to open our Bible.
Najua wiki iliyopita tulikuwa na mgeni hapa,
I remember last week we had a visitor here.
na mgeni alikuwa akizungumza mambo mengi.
And the visitor was she talked about a lot of things.
Alikuwa anazungumza kwa sababu ya msamaha,
She talked about forgiveness.
na akasumulia mambo mengine ambayo lazima iweze kutusaidia kama Wakristo.
And then she talked a lot of things which could help us as a Christians.
Na jana kabla ya maombi,
And yesterday, before prayer meeting,
mtumishi wa Mungu kabla ya kuingia katika kipindi cha kuomba msamaha,
the man of God, before we start, we go to the sessions of praying forgiveness.
alikuwa akituambia kwamba lazima kukiri na kutubu dhambi zetu.
And he was telling us about confessing and repent our sin.
Msamaha ya kweli
The true forgiveness,
sio tu kusema tu kwa midomo pole, kusema tu.
it's not only by what you talk through your mouth.
Ni vyema kukiri.
It's good to confess.
Kukiri yale yote ambayo unayafanya.
To confess everything that you have done.
Kama ulikuwa mwizi, ambia Mungu ulikuwa mwizi.
If you are a thief, you have to tell God, I was a thief.
Kama ulikuwa msharati, ambia Mungu ulikuwa msharati.
If you are a prostitute, you have to tell God, I was a prostitute.
Kama ulienda kwa njia ya waganga wa kuchanja, ambia Mungu nilitembea katika njia ya waganga.
If you go to the witchcraft, you have to confess and say, God, I visit witchcraft house.
Lazima ukiri kwa midomo yako.
So you have to confess with your mouth.
Kitabu cha Methali
The book of Proverbs,
28 na mstari wa 13 inasema,
chapter 22, verse 23 says,
afichaye dhambi hatafanyikiwa,
the one who hides sins is not going to be succeed.
bali azungamaye na kutubu na kuziacha
But the one who confesses and live, he will receive mercy.
atapata rehema. Na wakati unajua uko Mkristo,
When you know that you are a Christian,
na wakati unaenda mbele za Mungu haupendi kukiri na kutubu,
and you go before God and you don't want to confess and repent your sin,
itakuwa haufanyi kitu cha maana.
it doesn't, you may be there but not doing an important things that you should.
Unaweza kuficha mchungaji dhambi zako,
You can hide your sins to the pastor, but you cannot hide your sin to God.
lakini Mungu hautamficha. Ukombozi mzuri, ukombozi ya kweli
The true deliverance is to put yourself open before God and to confess everything you have done.
ni kujiweka huru kwa Bwana na kuweza kukiri yote uliyofanya. Najua kwamba Wakristo wengi wanakuwa wakiogopa kutubu
I know many Christians are afraid to repent and confess their sin.
na ni shetani anawaweka ile woga ya kuweza kutengeneza.
And that is Satan's putting fear in them to confess and repent.
Tunakuwa watu wa kujifariji kila wakati.
We always comfort ourselves that we may be our prayer warriors, we may be preachers,
Tunaweza kuwa waombaji sana, tunaweza kuwa wahubiri, tunaweza kuwa waimbaji, lakini mtu anaogopa kutengeneza maisha kwa sababu wataniona.
we may be singers, but we are afraid to repent our sins because people are going to see me.
Lakini jua kwamba ukitengeneza maisha yako ni ya wewe na Mungu.
But you have to know when you confess and repent, You fix your life with God.
Hautengenezi kwa sababu ya mchungaji, wala hautengenezi juu ya mtu wowote.
You are not fixing it because of any pastor. You are not doing that for anyone else.
Lazima utengeneze maisha yako, uhusiano wako wewe na Mungu vizuri.
So you have to fix your relationship with God.
Watu ya ulimwengu wengi sana wanapenda kuwa watengeneze uhusiano ya wanadamu vikuwe vizuri,
Many people in the world, they want to fix their relationship between men,
lakini wanashindwa kutengeneza uhusiano wao na Mungu.
but they don't want to fix their relationship between them and God.
Tunashindwa kufuata neno la Mungu vile linasema,
We fail to follow the word of God the way it says, but we want to please people.
lakini tunataka tupendeze mwanadamu, tufurahishe mwanadamu.
We want to make people happy.
Lakini mwanadamu ukitoka katika dunia
But imagine when you leave this world, where you're going to be.
utaenda wapi? Heri mara kumi mimi
It's good you.
mwanadamu anisabilie mabaya,
For me, it's good for a man to, it's good to deceive a man, but for God to count me and one day to see him.
lakini Mungu anisabilie mema. Unajua katika dunia tunaishi, watu wanapenda kujaji watu wengine.
I know in this world that we are living, people are hurried to judge others.
Unajaji mtu huyu yuko hivi, na hujui yeye na Mungu anamsabilia namna gani.
You can judge someone the way he is, but you doesn't know the relationship this person has with God.
Wengine wanamsabilia haki,
Maybe God count him as a righteous man, but you can count him as an evil man.
lakini wewe unamsabilia mambo mengine. Heri utengeneze wewe na Mungu kwa vizuri,
But it's good to fix your life and your relationship with God.
lakini unakataa omo, afadhali utengeneze na mwanadamu.
But people refuse to do that. Instead, they want to have a good relationship with people.
Na leo nataka kuwa zaidi wa Kristo sana.
Mostly Christian.
Na haya mambo sana yanatokea katika maisha ya Wakristo sana.
And most of these things are happening in our Christian life.
Watu ulimwengu wote, watu wanakaa katika makanisa.
People are living in the churches.
Hata kwa watumishi wa Mungu tunawaona zaidi.
Even among the men of God, we saw these things.
Unafiki inapita mingi sana.
Hypocrisy.
Utapata
Hypocrisy, right?
zaidi, sijui niseme, utapata mtu wakati mmoja waliwahi kuuliza watumishi wa moja walikuwa wanafarakana.
One time they asked two men of God were in a conflict.
Watu wanajua kama hao watu hawasemeshanaki,
And the people knows that these two people, they don't go along.
hawasikilizanaki. Lakini ukiwauliza hao watu
But when you ask these people, when you ask what is the problem between two of you, and the one say, no, I'm fine.
mnafia nini? Huyu anasema mimi niko mzuri. Huyu anamuuliza mimi sasa sawa.
And the other one say, no, I'm fine.
Lakini ukiona vile wanatembea,
But when you saw the way they live,
hawatembei, hawashirikiani vile.
there is no any relationship between them.
Lakini inakuta watu kama mtu alikosea mtu mwingine,
So you may see one do something bad to someone,
lakini mtu kusamehe watu wengine
but it's not easy to forgive.
na ile inaweza kukufanya ikufungie milango ya kuingia mbinguni.
And that can make you not to see God.
Mkristo wakati mtu anakukosea, kabla hajakuomba msamaha, msamehe kwanza.
As a Christian, before even someone came and asked you forgiveness, you should forgive him first.
Kuna watu wengine, kuna watu ambao wanaweza kuomba msamaha hawajali kabisa.
There is a certain people you can go and ask forgiveness and they don't care.
Na anakubeba katika moyo wake yote.
And they still carry you in their hearts.
Hapendi kukuachilia.
They don't want to leave you in their hearts.
Na utapata mtu anajifariji katika makanisa.
And then you may see someone feel comfortable in the church.
Na unaona mtu kabisa anakimuona kabisa, unamuona kabisa anajazwa.
And when you saw him, you saw like it's a person who is filled with the Spirit of God.
Lakini kwa sababu unabeba, haupendi kuachilia mtu katika moyo wako.
But for the reason that you don't want to leave people out of your heart, you don't want to leave people out of your heart, it's a make you not to see God or to see heaven.
Haupendi kuachilia. Ile inaweza kufanya ukose mbingu. Katika kitabu cha Yakobo 5:16.
In the book of James chapter
5:16.
5 to 16, the Bible says
Biblia inasema kwamba ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi.
that repent your sin among yourself.
Utapata mtu mimi kwa mfano ninafarakana na mtumishi Daniel.
You may see, for example, I have a problem between me and Daniel.
Lakini unajikuta kama ninakimbilia kuomba Mungu msamaha zaidi.
Most of the time, you may see people run to go to God and ask forgiveness.
Lakini mtu ambaye siyaona, simuoni Mungu.
But I'm praying God who I'm not seeing.
Sijamkosea chochote.
I haven't sinned against God, but the persons I had a quarrel with, I leave him and I feel comfortable.
Lakini kule mtu Daniel mwenyewe nilikosea hapa, ninakuwa ninamwacha. Na mimi najifariji kama niko sawa. Lakini Biblia inatuambia kwamba ungameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi.
But the Bible says that repent your sins among yourself.
Kama Kwa nyinyi mtengeneze.
If you are not repenting among yourself and you run to confess or to repent to God,
Unaenda kutengeneza na Mungu mwenye kuona. Msamaha ni kitu cha maana.
forgiveness is an important thing in our life.
Amena.
Amen.
Amena. Sisi kama tuko pamoja.
Are we together?
Amena.
Amen.
Basi acha tuingie katika neno letu.
Let's go to our word.
Tufungue katika kitabu cha Luka Mtakatifu.
Let's open the book of Luke.
Luka Mtakatifu 15.
Book of Luke, chapter 15.
Luka Mtakatifu 15. Hii ni story ambayo mnaifahamu vizuri sana. Nimeshawahi kusikia tangu Afrika,
This is a story that everyone knows about from Africa, I think.
umesikia kila mahali pote umetembelea.
We had this word everywhere we visited.
Lakini neno la Mungu kila wakati inakuwa jipya kwetu.
I believe that the Word of God is new every time.
Tutaomba mtumishi Agano atusomee Luka 15 na anza kwa mstari wa 17
Chapter 15, we're going to start to chapter 7, verse 17.
hadi 17 hadi 20.
17 inasema, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Amen.
Amen. Amen. Amen. Kichwa cha neno la siku ya leo,
The theme of the word of the day,
jitambue na urudi kwa Yesu.
to recognize yourself or to repent and come back to Jesus.
Jitambue na urudi kwa Yesu Kristo.
So repent and come back to Jesus Christ.
Mimi sijui ukijichunguza na kujiangalia wewe peke maisha yako, je, uko mbali na Mungu wala uko karibu na Mungu?
You have to ask yourself in your life, are you close to Jesus or are you far from Jesus?
Amen. Wala nikitaka kuuliza leo kanisa nzima,
Maybe if I want to ask all the church today, if Jesus came today,
Yesu akija leo, wangapi wako tayari kunyakuliwa?
how many people will be ready to go with him?
Nani yuko tayari kunyakuliwa Yesu akikuja leo?
Who is ready among us if Jesus came today?
Sioni mikono ya watu.
I don't see the hand.
Nyinyi wenyewe mnajishuku kwanza.
You guys are not sure about yourself.
Leo Yesu akisema anakuja leo,
If Jesus came here today,
nani iko tayari kunyakuliwa?
who is ready to go with him?
Mikono ziko wapi?
Just put your hand up.
Mko tayari kunyakuliwa?
Are we ready to go with him?
Amen. Yesu akikuja mko tayari?
Means that if Jesus came, we are ready.
Mimi nijichunguze.
Just look in yourself.
Na wewe ujichunguze.
Just look in yourself.
Yesu akikuja kabisa mko tayari kunyakuliwa?
If Jesus came today, are you really ready to go with him?
Kitu gani kinaonyesha kama mnaweza kunyakuliwa?
So what makes you think that you are ready to go with him?
Mniambie ni kitu gani kinaweza kuwafanya kuonyesha kama Yesu akikuja mtanyakuliwa?
So what makes you think or see that if Jesus came here today, you can go with him?
Nani atanipatia kitu gani?
Who has the answer? What?
Yesu akikuja utanyakuliwa?
Oui, ndanyanguliwa juu roho yangu yo peke. Mtu anajijuaka. Mtu anajijuaka kama Yesu akikuya saa niko tayari, wala kama akikuya saa siko tayari. Una comprendre?
Akikuja leo uko tayari.
Akikuya saa niko tayari.
Amen.
Eh.
Anatuambia Yesu akikuja yuko tayari.
He said, if Jesus came today, he's ready.
Mtu anasema yeye anajua ndani ya moyo wake kama Yesu akikuja yuko tayari.
Because he knows in his heart that he's ready.
Yeye amejitambua.
He knows it.
Amen.
Amen.
Habari tunasoma hapa ni habari mmeshawahi kuisikia siku nyingi.
The one we just read here, it's a story you already heard about.
Na hapo ukienda juu zaidi,
And if you go up there to this chapter,
Yesu Kristo mara mingi alikuwa na wenye dhambi na watoza ushuru.
most of the time Jesus spent time with the sinners and the Pharisees.
Na Biblia inatuambia kwamba watoza ushuru na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia kumsikiliza Yesu akiwa anazungumza nini.
And the Bible said that the sinners and the Pharisees are always want to listen to Jesus.
Na kulikuwa waandishi
And there were people among the Pharisees.
na Mafarisayo
The Pharisees,
wakajiuliza wakasema, namna gani huyu mtu wenye dhambi na watoza ushuru wenye wanamsogelea na wanakula chakula naye.
they were asking themselves why this man is so close with the sinners and even eat with them.
Tusahau katika Biblia inatuambia kwamba wakati Yesu Kristo alialikwa katika nyumba ya Simoni,
In the Bible, we remember when Jesus Christ was invited in the house of Simon,
aliingia na mitume zake.
he came, he got in there with his disciple.
Na ule mwanamke kahaba Maria
And one of the prostitutes called Mary,
alipoingia ndani ya nyumba ya Simoni,
and when he entered in the house of Simon, the Bible said
neno la Mungu linatuambia kwamba alianza kupanguza Yesu Kristo miguu yake kwa nywele zake
he started using his hair to wipe the feet of Jesus Christ and start perfuming his feet.
na kumpakana marashi. Na Simoni ndani ya moyo wake
And Simon in his heart,
akakuwa akizungumza, Yesu angejua huyu mwanamke ni mwanamke gani.
he was saying in his heart that if Jesus knew the kind of woman he's wiping his feet.
Yesu alitambua na akamwambia Simoni, nimeingia ndani ya nyumba yako,
And Jesus knows, and he said to Simon that I came into your house and you didn't even give water to wipe my feet.
hakunipatia hata maji niweze kuosha miguu yako. Amen.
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 Lakini Yesu Kristo akamwambia yule mwanamke, hata kama dhambi zako zilikuwa nyingi,
But Jesus Christ, he said to this woman that even your sins were so many, all of them are forgiven.
zote zimesamehewa. Amen.
Amen.
Na Yesu Kristo ukiendelea kufuata vile hapo hapo pia akakuwa akiwaambia Wafarisayo,
And if you continue reading, Jesus was telling the Pharisees,
alikuwa akiuliza mtu akikuwa na kondoo 100
and they was asking them an example, if someone has 100 cows, and one of his sheep was get lost, and what you have to do?
na ukikuta kondoo moja inapotea, utafanya namna gani? Utaacha ile kondoo 99
You have to leave the 99 sheep and go to look one which was lost.
na kwenda kutafuta ile kondoo moja. Na wakati ile kondoo ukipokea ikikuja ukipata,
And one you found the one which was lost,
majirani utaambia majirani watafurahi
you're going to tell the neighbors and they're going to be happy for you.
kwa sababu ya kondoo moja ilikuwa ikipotea
Because of the one sheep who was lost was found.
imepatikana. Ni hivyo hivyo mbinguni
And it's the same way in heaven.
kuna furaha
There is a joy for one person, a sinner, to repent and to give Jesus his life.
ya mtu mwenye dhambi kutubu na kumpatia Yesu maisha. Amena.
Amen.
Mbinguni kuna furaha.
There is a joy in heaven.
Na ukiendelea kupata story, hata kuna sema kuna mwanamke ambaye alikuwa na sarafu 10.
There is even an example of a woman who had 10 dinar
Moja ikapotea.
and one was lost.
Ilibidi aitafute
And she asked to find the one which was lost.
na kuipata na kuambia majirani wamefurahi.
And when he found it, he told all the neighbors, and they were also happy for them.
Na hivyo vivyo mbinguni pia malaika wanafurahi.
The same way in heaven, the angels are happy.
Mtu wanafurahi kwa kondoo moja iliyopotea.
They are celebrating when one sheep which was lost.
Nasi sote duniani hapa lazima tufurahi tukiona mtu mmoja akitubu
The same My inheritance.
Unajua mara mingi mafamilia watoto wadogo wanakuwa karamusi sana.
You know, most of the family, the youngest ones are always been like clever.
Wanakuwa watu wa ile kusema kuchemuka sana.
There are people who have been very courageous.
Na Biblia inatuambia kwamba baba yake akawagawia mali yake.
And the Bible says, and the father give him his share.
Amena.
Amen.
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 So mlisema kama mko tayari kwenda mbinguni.
You guys said that you are ready to go to heaven.
Yesu akikuja leo mko tayari?
You guys say if Jesus came in today, you are ready to go.
Msilale.
So don't sleep.
Pengine Mungu anataka kusumulia na mtu mmoja tu.
Maybe God just want to talk with one person here.
Sasa ukilala ilikupita.
So if you slept, and what if it goes away and you didn't get it?
Na kama ilikuwa ya kwako inakupita utafanya nini?
What if it was yours and it's go away?
Amena. Na neno la Mungu linatuambia kwamba,
The Word of God say, Amen.
amen. Neno la Mungu linasema kwamba
The Word of God say,
baba akagawa mali yake kwa watoto.
Father give his children their share.
Na baada ya siku kidogo ule mwana mtoto mdogo akasafiri katika nchi ya mbali.
And after a few days, the youngest one just traveled far away.
Amen. Akasafiri katika nchi ya mbali.
He traveled to the city.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba kule mahali alikwenda,
And the Word of God said, where he go,
alienda katika njia za anasa
he goes in the ways of the world.
na kuanza kufurahia maisha yake
And then he was enjoying his life.
katika njia ya uasherati,
In the prostitute life, in the prostitute life, and the Bible says,
katika njia ya ukahaba. Na Biblia inatuambia kwamba wakati ilifika wakati pesa zilimwishia
it came a time when he was out of the money,
na njaa ikaingia katika mji huo,
and then there was hunger in that city.
akajikuta kama hana tena pesa yoyote.
And then he found himself without money.
Njaa ikaanza,
And the hunger was in the city.
ikamubidi aende kushikamana na mwenyeji wa nchi hiyo,
So he asked to go and to find a friend in that city.
na mwenyeji wa nchi hiyo akaweza kumbeba katika shamba yake kwenda kumtumikia.
And the person took this child and give him a job in the farm.
Na kazi alimpatia ilikuwa ni kuchunga kondoo, kuchunga nguruwe.
And the job he gave that this boy was taking care of the pork.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana kama vile Mungu bariki. Amen.
Amen.
Na Biblia inatuambia kwamba aliajiriwa katika kazi ya kuchunga nguruwe.
The Bible said he was hiring to the job of taking care of the pork.
Na ilipofika
And it's arrived a time
alianza kutamani kukula na chakula za nguruwe.
he started eating the food which the pork was eating.
Na unajua chakula ya nguruwe ni chakula chafu sana.
And you know the food that the pork are eating, it's very dirty.
Alitamani kujishibisha chakula ya nguruwe.
But he just wanted to have something to eat.
Lakini kitu kimoja ni hapa nilikuwa nikitafakari nikifikiria somo hilo wakati nilikuwa nikisoma,
But one thing I was thinking when I was preparing this lesson,
nilikuwa nikiona kujitambua,
I was saying just to have awareness, to decide and to ask forgiveness.
kuamua na kuomba msamaha. Amen. Amen.
Amen.
Nimeona ndani ya somo nimetosha humo, nimeona mtu kujitambua,
I saw awareness
kuamua na kuomba msamaha.
and to decide and to ask forgiveness.
Lakini ule kijana akajitambua.
And this boy just understand.
Biblia inatuambia katika 17, alizingatia katika moyoni mwake.
The Bible said in the chapter 7, the Bible said he came to his senses,
Akazingatia katika moyoni mwake.
and then he said in his heart,
Alitambua kwamba ninateseka katika maisha haya.
he came to his senses and said, I'm suffering in this life.
Haya maisha ninaishi sio maisha ambayo ningeweza kuyaishi.
He said, the life I'm living is not the life I should be living.
Lakini akatambua kwamba kwa baba yake
So he understands that to his father's house,
kuna watumishi ambao wanafanya kazi huko,
there is a lot of servants that are working to his father.
wanakula na wanasaza.
They are eating and have the leftover.
Sio kama maisha ambayo anaishi.
It's not the kind of life he's living.
Lakini Katika maisha
And today in the life that we are living, we just comfort ourselves in our church, in our hearts.
tunajifariji katika makanisa, tunajifariji ndani moyoni mwetu kujua kwamba maisha tunayaishi sio maisha mazuri tunaishi.
But if even we know that the life that we are living, it's not a good life, that we can miss heaven by thinking that we are okay.
Tunaweza kukosa mbingu kwa sababu ya kujifikiria kama tuko sawa. Tunafikiria tuko sawa na Mungu.
We think that we are okay with God.
Kama nilisema, kuomba sio kufanya kufungulia milango ile mbinguni,
As I said, prayer, it can open doors for you to go in heaven.
wala kuhubiri sio kusema kufungulia milango kwenda mbinguni.
Or preaching, it doesn't open door for you to go to heaven.
Kuhubiri haitakufungulia milango kwenda mbinguni.
Preaching is not opening doors for you to go to heaven.
Kitu cha kufanya kwenda mbinguni kujitambua na kutubu na kutengeneza maisha yako.
The only thing make you to see God and heaven, it's an awareness and repent to your life.
Lakini mwana mpotevu huyu alitambua kama amekosa mbele ya mbingu
This lost son, he came to his senses that he sins before heaven and before his father.
na mbele ya baba yake, nitaenda kwa baba kuomba msamaha.
And then he said, I will go to my father and ask forgiveness.
Na mwana mpotevu akaamua kwenda kwa baba yake.
And this lost son decided to go back to his father.
Na neno la Mungu linatuambia kwamba wakati alipokwenda, baba yake alipomwona kwa mbali,
And the word of God said, when he goes there, when his father saw him,
baba yake alisimama na kwenda kumkumbatia mtoto wake
his father ran and hugged his son and kissed him.
na kumpokea. Mtoto alikuwa amepotea, ameonekana.
The son who was lost, he was found.
Mtoto mwenye alikuwa amekufa amefufuka.
The son who was dead is now resurrected.
Amen.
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 Mwana mpotevu aliamua kujitambua
This lost son decided to repent.
na akasema nitaenda kwa baba kuomba msamaha.
And then he said, I will go back to my father and ask forgiveness.
Ukipata ndani ya kanisa hili mara mingi
If you found in the church,
tunajifariji sana kama tuko safi, tuko weupe,
we felt and we feel that we are holy and are righteous.
na tunajifariji kama tuko tunaenda mbinguni,
And we encouraging ourselves that we are going to heaven.
lakini surprise itakuwa mingi.
But there will be a lot of surprises.
Surprise itakuwa mingi.
There will be a lot of surprises.
Wakati nilikuwa nazungumza na mke wangu wakati mmoja hivi,
One time I was talking with my wife,
alikuwa ananiambia kama kule Kinshasa palikuwa anaishi
and she was saying me where she was living in Kinshasa.
kulikuwa pastor mmoja mzungu ndani ya kanisa,
There was a, and he had a lot of members in his church.
akafunga akaambia Mungu amuoneshe
And then he closed it. So he fasted and asked God to show him.
kama Yesu akikuja leo wangapi wataenda.
And the pastor asked God, if you came today, how many people in my church gonna go with you?
Pastor alikuwa surprise, mamilioni ya watu walionyesha kama watu wawili tu.
And the pastor was surprised because God showed him only 2 people among all the thousand of his members.
Yote wanaweza kuliwa. Tuwe watu wa kujitambua na kutengeneza maisha.
So we should be people who can repent and fix our life.
Mwana mpotevu alitambua
This lost son came to his senses that I sinned before heaven,
kama nimekosa mbele za mbingu, nimekosa kwa baba yake, kwa baba, nitaamua kwenda.
and I sinned to my father too, and I have to go.
Mara ngapi umeamua, umefanya dhambi, umefanya makosa, lakini hauamui.
How many times you have sinned and you can't and repent? Go and repent to God.
Niliuliza ndani ya kanisa hii, nani iko Yesu akikuja ataenda?
I ask this question, who is ready when Jesus came to go with him?
Tukijitambua, tukiangalia matendo yetu na mwenendo yetu.
After just looking your life and in yourself,
Ulianza vizuri lakini unarudi nyuma.
you started well with God.
Ulianza na moto lakini umerudi nyuma.
You started with fire, now you are not backsliding.
Sijui kama shetani anakushikilia wapi sana.
I don't know where Satan captured you.
Ulikuwa mtoaji lakini leo hutoi tena.
You always give to God, but not today.
Ulikuwa support kazi ya Mungu, leo support tena.
You are supporting the work of God, but you are not doing that today.
Ulikuwa mwombaji, leo huombi tena.
You are prayer warriors, but you are not doing that today.
Shetani anakuiba zamu, anakufunga, anakuletea distraction.
Satan take a place in you, and he give destruction in your life.
Tunajifariji lakini nitaenda mbinguni.
And we still feel that we are going to heaven.
Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu utapatikana kwa wale wenye nguvu watauteka.
The Bible says the kingdom of God is for the courageous one.
Utabakia hapo unajifariji kama niko mtumishi, niko mtumishi,
You may be still there and say, I am the man of God, I am a prayer warrior, but you are just there like a snake already dead.
niko mwombaji, kumbe wewe ni kitumba ya nyoka. Tayari haumo tena ndani tena.
You are not inside you.
Haumo tena ndani.
You are not inside you.
Niliuliza swali humu.
I ask you a question.
Yesu akikuja na wangapi watanyosha mkono wataenda?
If Jesus came today, how many people really knows that they're going to go?
Matendo yetu na mwenendo wetu itatufanya mimi na wewe Yesu akikuja tuondoke.
Just our character and our behavior How many people are ready to go in heaven when Jesus arrives?
Uimbaji haitafanya uingie mbinguni.
Singing, it's not going to make you to see heaven.
Kuhubiri haitafanya ufike mbinguni.
Preaching doesn't do that either.
Wala kuomba ni kutengeneza na kutubu maisha.
Or prayer either. But it's repentance and fixing your life with God.
Amen.
Amen.
Sijui ni kitu gani, kwa sababu gani Mungu alinipatia ujumbe huu.
I don't know why God gave me this message.
Ukijifikiria
Just I want you to think
na kujiangalia, wewe na Mungu mko sawa?
and look in yourself. Are you okay with God?
Kusamehe hauwezi kusamehe.
You can even forgive?
Kutosha kusahau makosa hauwezi kusahau.
You can even forgive some mistakes and things people did to you.
Mtu amekukosea lakini unaweka katika moyoni mwako.
When someone do some wrongs to you, you still hold that in your heart.
Na unatarajia kwenda mbinguni.
And are you expecting to go to heaven?
Kuna mashaka kwenda mbinguni.
There is a principle to see heaven.
Kuna maamri kubwa, amri Mungu alipatia wale wa Israeli.
There is a commandment God gave the children of Israel.
Sasa kama haufuate zile amri, namna gani utafika?
And if you are not working in that commandment, you are the one hurting people.
Wewe ndio wa chuki na watu. Wewe ndio wa fitina na watu.
You are the one who has conflict with people.
Wewe ndio wa probleme na watu.
You have a problems with people.
Lakini unashinda kujitambua ili ubadilike, ili kuingia mbinguni.
And you can't fix your life and change so that you can go and see heaven.
Lakini tunajifariji tu pale pale tuko tu Wakristo.
But you still comforting yourself that you are okay.
Ukristo ishakuwa ni kawaida.
Christianity, it's like now a normal thing.
Ni kawaida kuingia uko Mkristo tu.
It's normal to be called and to be a Christian.
Mtu hata akilala leo akiamka niko Mkristo.
But everyone can sleep and wake up morning, I'm a Christian.
Lakini tunatembea kama vile Yesu Kristo.
But are we working as Jesus Christ?
Tunaheshimu amri ya Mungu.
Are we respecting the commandment of God?
Ndio maana niliuliza, je, Yesu akikuja leo uko tayari kwenda?
That's why I asked, if Jesus came today, are you ready to go?
Ulikuwa mtoaji wa fungu la kumi, leo hautoshaki tena.
You are the kind of person who are giving a tithe to God, but not today.
Mungu anakuhesabia kuwa mwizi katika maisha yako.
And God still counting you as a thief in your life.
Na tunajifariji kusema kwamba sisi tuko tunaenda mbinguni.
And we still comforting ourselves that we are going to heaven.
Okay, nikwambia kama kuna vitu naweza kuambia, nataka ile vitu hamtafanya mwingie mbinguni.
And there is a certain thing I'm telling you can make you not to see heaven.
Kwa sababu hatupate kujitambua.
Because we don't want to come to our senses.
Hatupate kujirudilia ndani mwetu kufikiria ni vitu gani vinaweza kutufanya tusifike mbinguni.
We don't want to come to our senses and ask which kind of things may make us not to see heaven.
Amen.
Amen.
Unaweza kuimba lakini Mungu anakujua uko mwizi.
You may sing, but God is seeing you as a thief.
Unaweza kuhubiri lakini Mungu anakuhesabia uko mwizi.
You can preach, but God still counting you as a thief.
Unaweza kuwa mtumishi wa Mungu lakini Mungu anakuhesabia uko mwizi.
You may be a man of God, but God is still counting you as a thief.
Na ile itakuzuia usimuone Mungu.
And that can make you not to see God.
Na ile itakuzuia usiingie katika ufalme wa mbingu.
And that can make you not to see the kingdom of God.
Amen.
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 Unaambia sasa wangapi wataenda mbinguni Yesu akikuja?
Now, raise now your hand. How many people are ready to go to heaven?
Patia kidole juu. Yesu akikuja leo, mniambie nani ataenda?
If Jesus came today, who is going to be ready?
Nani mtaenda mwenye atajua kifuata Yesu akikuja leo nitaenda.
Who can say that I'm ready? I know myself that if Jesus came today, I will go with him.
Mbona mikono iliona mbona asitiliwe tena?
So why I'm not seeing those hands I saw before?
Sasa nilianza niona mikono ilikuwa mingi wanatia, ninaenda ninaenda.
When I started, I saw a lot of hands I will go.
Lakini leo tuko wapi? Leo sasa hivi tunaona mikono inatiliwa.
Now I can see all those hands.
Tujirudie ndani na kujitambua.
It just has to come to our senses.
Nilianza nilikuwa naheshimu Mungu.
And when I started, I was obeying God.
Nilikuwa nikisimama nikitosha fungu la kumi.
I was standing and give tithe in the church.
Lakini leo hauitoshi tena.
But now I'm not giving that tithe.
Hautaki tena.
And you don't just want to do that. You forget.
Unasahau. Uko sawa kabisa.
You feel that you're okay.
Na tunajifariji kama tunaenda mbinguni.
And you comfort yourself that you're going to heaven.
Utabakia.
You are going to stay.
Yesu akikuya utabakia.
If Jesus came and you will stay because you are a thief.
Akakusabilia uko mwizi. Tubadilike.
We have to change.
Tunataka kujirudia ndani na kutubu.
We have to come to our senses and repent that this lost son just came to his senses.
Mwana mpotevu alijitambua, akajua kama alikosa mbele ya mbingu na mbele ya baba yake, na akarudi kwa baba yake.
And he knows that he sins before God and before his father. And he came to his father.
Biblia inatuambia kama baba alimuona akampokea akamkumbatia.
And the Bible says the father was happy to see his son.
Baba aliambia watumishi wake, mleteni vazi nzuri, mumuvike viato, pete, na mkamate ile ndama ile
And father said to his servant, I want you to give a good cloth and put it and a shoe and some ring.
Who was lost is found.
Tena ameonekana. Ndivyo hivyo.
And this is how it is.
Wakati tunakuwa katika dhambi, Yes, Mungu yuko karibu kutusamehe.
When we are in a sin,
Yuko tayari kusamehe makosa zetu.
God is ready to forgive our sins.
Yesu iko tayari kuweza kusamehe dhambi zetu.
Jesus is ready to forgive our sins.
Lakini tunashindwa kutengeneza na kutubu.
But we can't repent and fix our life because we don't have time to think and come to ourselves.
Kwa sababu hatuna ile muda ya kujifikiria na kujirudia ndani. Tuwaze wapi tumekosea Mungu.
We have to think where we fell with God.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Ni vitu vingi ambavyo vinatufanya tuende mbali na Mungu.
There is a lot of things makes us to go far from God.
Hapa juzi juzi, wakati mmoja nilikuwa katika Best Buy.
Just few days I was in the Best Buy, and when I was in there,
Wakati nilikuwa Best Buy, kuna mfanyakazi nilimuona mule Best Buy.
there was a one man who was working inside the Best Buy,
Na alikuwa akitia tattoo.
and then he was putting tattoo in his hand,
Nikamsogelea nikamuuliza huyu mzungu.
and I asked him, this white man,
Nikamwambia hii tattoo kutia hapa ina maana gani na iligharimu pesa ngapi?
and I asked him just to put this tattoo in your hand, how is it means to you and how much it's cost.
Aliniambia iligharimu dola 3,000.
And then he told me that it cost $3,000.
Na nikamwambia sasa hiyo inagharimu dola 3,000.
And then I asked him, if this costs you $3,000,
Sasa ina faida gani iko ndani mwa hayo?
what are you benefiting from it? What benefit are you getting from it?
Akasema kama ninapenda tu, ninapenda tu.
And he said, I just love and like it.
Hajui tattoo ni nini.
He doesn't even know what it is.
Wewe Mkristo ambao
But you Christian who knows that,
unajua kuheshimu Mungu.
you know to obey God, work in the Word of God, and you fail to work in the Word of God, and you start going to your own ways.
Utembee katika neno la Mungu. Unashindwa kutembea katika neno la Mungu. Unaenda katika njia zako. Afadhali ule mwenye anatia tattoo ajue maana ile tattoo.
It's good for someone who put that tattoo and he doesn't know the meaning of that.
Lakini akipata mtu mwenye anamfasiria ile tattoo ni nini,
But if he knew that and knows someone who could explain to him, maybe he couldn't do that.
pengine hangetia. Na kuna watu wanatia tattoo kwa leo, kwa nini inakuwa ni vigumu kuitoa?
And there's a people doing those tattoos, and it's hard today to remove them.
Watu wote ambao kuna tattoo, uwe Mkristo uwe ndani ya kanisa, kama hujawahi kujitambua na kutubu, hakuna mbingu utaingia.
And all those people who have tattoos. If you're a Christian and you are in the church, and if you haven't come to your senses and repent, there is no heaven you're going to see.
Tattoo inakatazwa katika Biblia.
Tattoo, it's God doesn't want tattoo in the Bible.
Ni siri ya shetani.
It's an evil sign.
Ukisoma katika kitabu cha Walawi
If you read about the book of Leviticus, I think chapter 18, verse 28.
18:28 nafikiria. Amena.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Kuna watu kuna tattoo.
There's people who have tattoo in here.
Kuna watu kuna tattoo wanatia tattoo katika mwili.
Anyone has tattoo here in his body?
Mtumishi, tusomee kama nani kitabu cha Walawi 18:28.
The book of Leviticus chapter 18, verse 28.
Tusikie nasema nini kitabu cha Walawi.
18:28 inasema, ili kwamba hiyo nchi isiwatapike, na ninyi pia hapo mtakapoitia unajisi kama ilivyo.
No, sorry, sio pale. Ni 19. Kitabu cha Walawi
It's the book of Leviticus, chapter 19, verse 28.
19 na mstari wa 18. 28.
Inasema hivi: msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu. Mimi ndimi Bwana. Amen.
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 Unasikia anasema hapa, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu
That do not cut your body for the dead,
kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu.
or put tattoo marks on yourselves.
Mimi ndimi Bwana.
I am the Lord.
Wale wanatia tattoo, hawajui maana ya tattoo.
Those who are putting tattoo, they don't know the meaning of tattoo.
Hapa Marekani tunaona wapasta wako na matattoo wazungu.
In America here, we saw even pastors have some tattoo.
Hapa Marekani tunaona waimbaji wako na matattoo.
Singers have tattoo.
Na tunajiuliza kama wapasteri wa wazungu hawajui maana ya tattoo.
And I'm even asking myself, these white pastors, they don't even know the meaning of tattoo.
Neno la Mungu linakataza kutia alama yoyote katika mwili.
Because the Bible, the Word of God is forbidden to the Christian, to the people of God to put tattoo.
Kama wewe ni mtu uko na tattoo katika maisha, lazima Kutengeneza na kutubu.
If you have tattoo in your body, you have to confess and fix your life.
Kama umeenda katika njia za wachawi, za waganga,
If you go to the witchcraft ways, and if your body was cut,
umeweza kuchanjwa na wembe, ile yote Mungu anakataza.
all that God doesn't want to happen to us.
Amena. Itatufanya tuweze kukosa mbingu.
It may make us to fly to see God or the kingdom of God.
Kitu cha maana tuwe watu wa kujitambua
The most important things we have to come to our senses and to go to God.
na tumrudilie Yesu Kristo. Na ukisimama pale ukiangalia maisha yako,
And when you stand where you are today, if Jesus came today, are you ready?
Yesu akikuja leo, uko tayari? Jiulize swali moyoni mwako, Yesu akikuja leo,
Ask yourself in your heart, if Jesus came today,
jifikirie kama wewe maisha yako kabisa na Mungu mimi.
just think your life with God if it is okay.
Tusijifanye kujifariji kama tuko sawa, tujifariji.
Don't lie and deceive yourself.
Tunajua kama sisi tunajua sisi sote kama maisha yetu sio sawa.
We all know that our life is not good.
Hatuheshimu neno la Mungu.
We don't obey the word of God.
Jifikirie mimi na wewe.
Just think you and me.
Yesu Kristo akikuja,
If God came today, are you going to be ready to go with him?
utanyakuliwa, utamlaki hewani.
Are you going with him?
Tuwe watu wa kutubu, tuwe watu wa kutengeneza.
We have to confess. We have to repent.
Huyu baba mwana mpotevu,
The father of this lost son, when the son came back to him,
wakati mwana alirudi, kitu ule baba hakusema chochote, kusema kwamba alitobokea mtoto wala alisema chochote kibaya,
one thing I learned, this father wasn't angry with his son,
lakini alimkumbatia akampokea.
but instead he was happy to see him.
Ni vile vile Mungu naye anataka sisi wenye dhambi
The same way God wants us as a sinner, when we come back to him, he will receive us.
tunapomrudia atatupokea, tunapotubu atatuhurumia makosa yetu.
When we confess, he will forgive our sins.
Jifikirie, je,
I want you to think,
Yesu akikuja utaenda?
if God came today, are you ready?
Yesu akifika leo utanyakuliwa?
If Jesus came today, are you ready to go with him?
Jifikirie maisha yako,
Just think your life.
tujifikirie sisi wenyewe hapa, tutaenda?
Just think, are you going to be ready?
Tujifikirie sote hapa.
I want everybody to think about it.
Mwenye anajua ataenda tie mkono juu.
The one who knows who will go, just raise your hand.
Mwenye iko tayari kwenda na Yesu atie mkono juu leo.
The one who is ready to go with Jesus, just raise up your hand.
Kwa sababu hatuko watu wa kujitambua.
Why we can go with him? Because we are not repenting and fixing our lives.
Hatuko watu, hatuna roho za kusamehe watu wengine.
We don't have heart to forgive others.
Hatuna ile uoga kutembea na neno la Mungu ndani mwetu.
We are not walking in fear and in the Word of God.
Lakini kama ingelikuwa kama tunatembea katika neno la Mungu,
But if we are walking in the Word of God and we walk and live according to the word of and the principle of God, and we will be people who will be ready to forgive others.
tunafuata vile masharti ya Mungu inatuambia, tutakuwa watu wa kusamehe watu wengine. Tutakuwa watu wa kutosha wengine katika mioyo zetu.
People will be ready to take people out of our hearts.
Mtu alikukosea unamsamehe.
When someone did something wrong to you, you forgive him.
Mtu anakuomba msamaha uko tayari kumsamehe.
When someone asks you forgiveness, you're ready to forgive him.
Lakini kwa sababu hatuna zile dhamiri,
But because we don't have that conscience, Satan is taking place in our lives, and we think we are okay.
shetani ametuiba zamu, tunajiona tuko sawa. Tunajifikiria tuko sawa, Yesu akikuja
We think everything is fine. If Jesus came, we go to heaven.
tutaenda mbinguni. Fikiria.
Think.
Fikiria leo, siku ya leo, maisha yako iko namna gani?
Think today. How is your life?
Jifikirie, na hiyo kama shetani anafunga vitu vingi sana.
Just think, and you have to know Satan is taking a lot of things.
Nishawahi kutosha, nishawahi kuwapatia mfano yangu mimi mwenyewe wakati maombi.
I already gave you an example one time in the prayer meeting.
Wakati mmoja ilifika wakati nashinda kulipa, ilifika wakati mwana kukazi mshahara wangu anataka tarudi kunyuma, mshahara utakuwa kidogo.
There is a time they send us back home from work, and my salary gonna be low and down.
Lakini ikafika wakati ya kulipa nyumba inafika.
And it's arrived a time to pay my rent.
Ile pesa nilipokea haienei kulipa nyumba.
And the money I received from my job wasn't even enough to pay my rent.
Sauti moja ilikuwa inaniambia usitoshe fungu lako.
And I had a voice in me telling me that you don't have to pay tithe in the church.
Ingine Mungu ananiambia toa.
And another voice telling me you just have to give.
Sasa nashukuru kama nilipokea 900.
And I found myself that I was paid $900.
Na nyumba nalipa 1200.
And I always pay my rent 1,200.
Sasa mbona ile 300 inatosha?
And I was asking where I'm going to have the other 300.
Lakini nikasema acha nijaribu.
But I said, let me try God.
Nikatosha fungu la kumi.
I give God tithe.
Nikajaribu Mungu.
And I try God.
Nikamwambia Mungu nataka kuheshimu kwa neno lako.
I said, God, I want to respect your word.
Lakini haikupita siku fulani, siku tu kidogo tu, Mama yake alipata sheki ya dola 500.
After a few days, And my wife gave me the $500.
Mungu ana njia zingine ambazo anaweza kupitisha.
God has another ways He can pass you through.
Lakini kwa sababu unaona unaweza kuwa unazifunga kabisa kabisa.
As you think that even mine, I'm not using mine.
Ndani ya kanisa wanasema tosha mchango, hatutosha.
When in the church they need some contributions, you are not giving.
Hatutoshi. Ndani ya kanisa tununue kitu fulani, tunazifungia kweli.
When we want to buy something, you say no.
Mnajifungia baraka zako mwenyewe.
You are stopping yourself from your blessing.
Unajifungia baraka zako.
You are stopping your blessing.
Unafungia maisha yako mwenyewe.
You are stopping your life from even being blessed.
Unafikiria tu maisha zako nazilani. Unaona kwa mtu mwenye yuko na mafranga hapa, anataka tuko tunaziangalia tu za mingi.
There is some people here have money in their account. They just go one every time and check how much.
Niko nikuziangalia tu za mingi mkonto.
Just keep looking and checking, but they don't have
Lakini hakuna idea, mawazo haitafunguliwa juu ufanye vitu vya kujiendeleza.
any idea to progress in your life because you block the money, you don't want it to work.
Kwa sababu unazifunga, hazifanyi kazi. Tuwe watu wa kujitambua.
We have to be people who came to our senses.
Mwana mpotevu alijitambua
This lost son he came to his senses and he go back to his father, and the father received him.
na akarudi kwa baba na baba akampokea. Nasi siku ya leo
And the same way today, if we decided and said today, Lord,
tukiamua leo, sema leo Bwana, kama kuna chochote ambacho nimefanya kinyume na mapenzi yako,
if there is anything I did against your word, if I steal from you for so many days, God is ready to forgive you.
kama nimekuibia siku nyingi, Mungu yuko tayari kukusamehe leo. Mungu yuko tayari kukuhurumia makosa na tusijifariji kama tuko pale na Yesu akikuya hatukai nafasi.
God is ready to forgive your sins. Don't just comfort yourself that if Jesus came and we can go anywhere.
Tusikie haya kutengeneza maisha.
We don't need to be ashamed to fix our life.
Mwika hii kanisa ndio maana watu wana vigumu sana kutengeneza.
I think I already seen this church people having a hard time to fix their life.
Tunajifanya tuko sawa.
We just think we are okay.
Lakini hatuna roho ya kusema kujifungua kutengeneza.
We don't have the heart to fix and repent.
Unasikia haya tu kwa sababu mtu fulani ataniona.
You are ashamed because you think someone gonna see me.
Atasema mimi mtenda dhambi.
Maybe someone gonna say I'm the only sinner here.
Lakini ukitengeneza maisha yako hautengenezi juu ya mwanadamu.
But if you fix your life, you're not fixing for any man.
Unatengeneza maisha yako juu ya wewe na Mungu peke yako.
But you are fixing your life for you and your God.
Wakati Yesu Kristo atakuya, akukute uko tayari.
And when Jesus came and found you ready,
Nani wangapi uko tayari kutengeneza maisha?
how many people are ready here to fix and repent their life?
Watu wangapi wako tayari kutengeneza maisha? Mungu aweze kuwasamehe.
How many people are ready to fix and repent and God to forgive them?
Watu wangapi ni watu wangapi wenye watajitosha kujitambua na kujua kweli Yesu akikuja mimi siko tayari.
How many people gonna stand and repent who knows that even if Jesus came today, I won't be ready?
Muda ungaliki wa kutengeneza.
We still have time to repent.
Muda ungaliki Mungu anakuita ili aweze kusamehe.
We still have time, God still calling you for you to repent.
So na watu wanajifanya tuko sawa tu.
You think people are still are comforting themselves that they are God, okay.
Lakini mimi nikichunguza vizuri vizuri,
And if I go just and see ourselves, people are not faithful.
watu wako waaminifu sana. Tunajifariji kama tuko sawa.
And we still comforting that we are okay.
Tunashindwa kutengeneza maisha.
And we don't want to fix our life.
Mungu awabariki.
And God bless you, and God bless His word.
Mungu awabariki neno lake. Amen.
Amen.